Siku 5 tu tangu waziri wa usalama wa ndani na vilevile kaimu waziri wa elimu Daktari Fred Matiangi kupiga marufuku mashine za mchezo wa kamari kutokana na kwamba hili kwa mujibu wake linadorosha elimu ama viwango vya elimu humu nchini. Na baada ya mkao ule wa wale wanabiashara wa mchezo huu, moja kwa moja twajiunga na mwanahabari Shadrack Mita ambaye amekuwa akifuatilia taarifa hii na vilevile mkao huu wa wanahabari. Mita, hebu tuelezee, tumesikia kilio chao. Je, wanaomba ama wanasema kwamba watachukua hatua gani ili kuhakikisha kwamba mashini zarudi? Manake 78 wikendi hii zilikamatwa katika maeneo mbalimbali nchini.
Naam, Lofty, kilio chao haswa ni kwamba katika utekelezaji wa operesheni hiyo serikali imeonekana kutoheshimu amri ya mahakama ambayo ilisitisha baadhi ya operesheni ambazo zimekuwa zikiendeshwa. Na kwa hivyo katika mazungumzo yao wapo na wameelezea kilio chao ambacho ni kwamba licha ya kwamba wanastahili waendeshe biashara kwa mujibu wa sheria zilizopo na kanuni ambazo zimetolewa na serikali kuelekeza na kusimamia biashara hiyo, wao wanahisi kwamba katika operesheni hiyo ambayo imeishia mashini kadhaa, takribani mashini 80 kutwaliwa katika maeneo tofauti nchini, wanasema kwamba hiyo ni mojawapo ya hatua za kuwadhoofisha kiuchumi na vilevile kulemaza kabisa juhudi zao, kwa sababu wanasema mbali na kwamba shughuli hiyo ya uchezaji kamari kwao ni chanzo ama ni kitega uchumi kwao, vilevile inatumika kuwa chanzo cha kutoa ajira kwa Wakenya wengi. Na kwa hivyo katika maelezo yao wanaiomba serikali kwamba katika utekelezaji wa operesheni ambayo wao wanasema hawana shida nayo, ila wanasema kwamba kila hatua inayochukuliwa na serikali lazima ijikite katika sheria zilizopo, na kwamba kama mahakama kwa upande mmoja imetoa agizo na kuelekeza kwamba masuala fulani yaangaziwe na yashughulikiwe, basi itabidi serikali iweze kuheshimu kanuni hizo na vilevile maagizo yaliyopo ya mahakama. Na kwa hivyo ili kupata, japo amezungumza muda mchache uliopita, lakini tungependa kujua hasa, kwa sababu katika kuendesha ama kuzindua operesheni hiyo, mojawapo ya masuala ambayo iliangaziwa na waziri wa masuala ya ndani Fred Matiangi alipokuwa akitoa agizo kwa polisi waweze kuendesha operesheni hiyo, alidokeza masuala ya maadili na vilevile shughuli hiyo aliposema kwamba inaelemaza na kudhoofisha kabisa kabisa juhudi za masomo. Na kwa hivyo mojawapo ya swala ambalo ningependa kabisa mwenyekiti wa muungano huu wa biashara ya wacheza kamari katika maeneo tofauti za kaunti atueleze ni kwamba katika matamko ambayo alitoa Waziri Matiangi ni kwamba mashini hizo mbali na kwamba zinaelekeza zinafanya biashara, lakini palikuwepo na madai kwamba ipo njama ya kuhakikisha kwamba hiyo mashini wakati inaendesha shughuli zake yaweka hiyo mashini kwa kiwango kwamba inafanya ujanja fulani ili watu waweze ukashinda fedha namna wanavyotazamiwa. Nipi kauli yako?
Jambo ambalo ningependa kusema ni kwamba hizi mashini na hii biashara hizi mashini ni kama biashara nyingine yoyote, iko katika betting industry, na hakuna tofauti ya hizi mashini na watu ambao wanafanya kazi za loto na watu ambao wanafanya kazi za sport betting. Hizi biashara zote ni kitu kimoja. Jambo la kushangaza ni kwamba watu wanajaribu kuweka njia mbaya kwa biashara ambayo inahusu hizi mashini, ili wakiwa na mipango ya kuondoa hawa wafanyabiashara wadogo kwenye soko. Kusema ya kwamba kuna ujanja ambao unatumiwa, hakuna ujanja wowote. Sisi tunafanya biashara nyingi mpaka za amusement parks, ni mashini tu ya betting kama mashini ya kawaida. Na hii mashini serikali yenyewe ndio tunaweza kusema makosa ni pande ya serikali, imeshindwa, imekataa, si kushindwa, wamekataa kimakusudi kutoa mikakati na mipangilio jinsi ambavyo hii biashara inatakana kufanywa. Otherwise sasa hii imetupeleka sisi wenyewe kujiwekea masharti na mipango yetu sisi wenyewe ili tuweze kufanya biashara hiyo.
Kwa hivyo maswali mawili. Swali la kwanza ni kwamba katika kauli yako ni kwamba unaelimu serikali haijaunda sheria zinazofaa kuelekeza biashara hii. Na swali la pili, mnahisi yale maneno ama zile kauli alizotoa Waziri Matiangi katika kuanzisha operesheni hii, akielezea masuala ya masomo na mambo mengine, mnahisi kwamba ni ya kweli ama zilikuwa porojo tu?
Ni vizuri sana umeuliza hizo swali. Nafikiri jambo ambalo linaendelea hapa ni kwamba hawa wafanyabiashara mabwenyenye wale wakubwa, nafikiri hawapendi kabisa kuona Wakenya wa kawaida wakifanya hii biashara, kujihusisha na biashara ambayo sasa wateja ni wale wale. Ili swala la kusema kwamba inachangia sana kwa kudhoofisha elimu, naweza kusema kwangu hayo ni mambo ya kufikiria tu, Hasa hasa kwa wanachama wa chama changu, sisi wenyewe tuna masharti na sheria zetu za ndani, jinsi ambavyo serikali ilikataa kutoa hawa wanachama ambao unaona hapa. Ningependa serikali ionyeshe mmoja tu kati ya hawa wanachama ambaye yeye ameweka mashini zake nje au anaruhusu watoto kucheza au mtu yote ambaye ana umri wa chini wa miaka 18 au mtu ambaye ana akili ambayo sio timamu au mtu ambaye yeye ana shida zingine, wale watu tunaita vulnerable group. Kama kuna kundi ambalo linazingatia responsible gambling au promotion of responsible gambling, ni hili kundi ambalo unaona hapa. Maanake sisi tumetengeneza sheria zetu za kindani na tungependa serikali ishikilie kuanzia hapo. Sisi tuko tayari tuwapatie namna na njia ambazo hii biashara itaweza kufanywa. Tumeona mambo mengi ambayo si mazuri kiendelea katika sekta ya betting. Kwa mfano, unapata watu wanaenda wanaweka betting, wana advertise as a product. Jambo ambalo ukiona kama sigara na pombe tulikataza. Kwa nini turuhusu watu waanze kufanya advertising ya betting? Sasa sisi tukianza kusema kwamba matatizo yetu ni madogo na yanaweza kutekelezwa, lakini hasa hasa industry mzima ya betting inafaa kufanywa overhaul, na pia wananchi wapewe elimu ya kufundishwa madhara na vitu kama hivyo ambavyo vinahusiana na betting. Hii nchi ni yetu na lazima tuchukue majukumu sisi wote. Na Bwana Matiang'i ajua kwamba kukiwa na amri ya koti lazima uheshimu koti. Ukianza kuonyesha hawa wananchi ya kwamba hauheshimu koti, ni nchi gani wewe kama waziri wa usalama unataka Wakenya wafuate sheria namna gani kama wewe mwenyewe hutaki kufuata uamuzi wa koti?
Labda kwa ile Mkenya ambaye haelewi, tukimalizia, amri ya koti ilisema vipi? Na tukifunganisha na hilo swali ni kwamba unahisi biashara hii yenu inasababisha utovu wa usalama kwa njia moja au nyingine?
Kuhusu usalama nitaweza kusema hivi. Hii biashara kama ni usalama, hii ndio biashara ambayo inazingatia kuinua usalama. Hapa kuna vijana wengi sana ambao walikuwa hawana ajira. Na kijana kama hana ajira lazima atatafuta namna nyingine ya kupata ajira, na zile namna ambazo atatafuta pengine zitakuwa za kisheria. Kama kuna biashara ambayo imesaidia kupunguza maneno ya usalama katika nchi hii na kurekebisha na kuboresha maisha ya vijana, ni hii biashara. Kuna pia swala la elimu pia umezungumzia hilo. Pia nataka kusema ya kwamba hakuna wanafunzi ambao wanaruhusiwa na hawa vijana ambao wako hapa kufanya biashara. So hiyo pia ni lawama ambayo haina msingi. Pia lawama ya kiusalama pia ni lawama ambayo haina msingi. Ningemwomba waziri atupatie muda kidogo tu tukae na yeye tuzungumze, ili tuweze kumueleza ukweli wa mambo. Awache kusikia maneno kutoka pande moja, kutoka kwa wale watu ambao tunashindana nao kwenye biashara na kutoka kwa wale watu ambao pengine wao wameegemea upande moja.
Naam, Lofty, ombi lao ni kwamba wanataka kikao na waziri waweze kuelezea shida zao, msimamo wao, mtazamo wao na namna wanahisi labda biashara hii ingeendeshwa. Na kwa hivyo haya ni baadhi tu ya mambo ambayo umekuwa ukieleza na umejisikilia mwenyewe, na vile vile watazamaji wetu wameweza kuona na kusikia. Na kwa hivyo wao wanasema kwamba biashara ipo, hawaendeshi biashara nje ya sheria zilizopo, bali wao wanazingatia kanuni na sheria zilizopo, sheria za serikali na vile vile sheria za muungano wao ambao wanasema wao wenyewe walizibuni hizo sheria na kanuni ili kuelekeza na kuendesha biashara hiyo kwa mujibu wa maadili yanayotarajiwa na uzingativu wa nidhamu inayostahili. Kwako Lofty.
Miti, umekuwa ukifuatilia sana hii taarifa. Kumekuwa na tetesi na madai kwamba vijana wadogo wameanza wizi mapema, kuiba shilingi 5, shilingi 10, shilingi 20 na kupeleka katika hizi mashine za kamari. Je, vuta nkuvute hii ikiendelea, taswira na hali itakuwa namna gani haswa kimaadili ya hawa watoto wadogo ambao wanafaa kuwa shuleni lakini wako kamarini?
Now, swali hilo ni swali ambalo nimeweza kumuuliza mhusika mkuu na amesema kwamba katika uendeshaji wa biashara yao wao kamwe hawaruhusu watoto wadogo wasiohitimiza umri wa miaka 18 kwenda juu kushiriki mchezo huo wa kamari. Na vilevile wamesema kwamba katika usimamizi na kanuni zao za kuelekeza biashara hii wao hawaruhusu mtu yoyote ambaye labda anayo historia ya utovu wa nidhamu na utovu wa maadili mengine kushiriki biashara hiyo. Na kwa hivyo hayo ni mambo ambayo umetueleza, lakini sasa mambo mengine Lofty, wajua hii ni biashara ambayo lazima iendeshwe kwa mujibu wa sheria zilizopo, na kwa hivyo mambo mengine wajua sisi tutazungumza, lakini zipo asasi husika ambazo zinastahili kuchunguza na kuweka mikakati sawa sawa. Na kwao katika mojawapo ya kauli ambazo wamezitoa ni kwamba serikali haijakuwa haijalichangamkia swala hili kabisa kabisa ili kuweza kutoa sheria na kanuni zinazostahili. Lakini labda tu njia moja ya kutoa tahadhari ni kwamba licha ya kwamba wanasema kwamba hawapo watoto wanaoshiriki mchezo huu, lakini Tumeshuhudiwa katika maeneo mengi ambayo tumeona wapo baadhi ya watoto wadogo ambao hushiriki mchezo huu katika njia ya kinyemela pasi na kuwahusisha ama kuwahusisha wale wanaohusika. Na kwa hivyo kwa njia moja au nyingine, tupinge tusipinge, lazima watahusika kwa njia moja au nyingine ifike hapo mwisho wa siku. Kwako Lofty.
Na Miti, na kuomba usijisajili na hiki chama cha hawa wanabiashara wa kamari, lakini uendelee kuwa mwanahabari.